Okay, da Suzana, tusaidie utuambie unamjua udepite?
Hata simuyui.
Tusaidie utuambie kama unamfahamia udepite.
Hapana.
Da, unaweza tusaidia utuambie jina ya udepite?
Ah, huyu. Mimi simjui, uliza kwa huyu.
Na was na wewe?
Hapana, simjui.
Ayakata kumuona.
Hata.
Ah, huyo ni Achilian by the Sugar Boy.
Unamfahamia?
Yeah.
Wewe ni mshabiki wake?
Sana.
Kama gisi wewe ni shabiki yake, unaweza tusaidia utupatie hata kapela nyimbo yake moja ama mbili yenye unafahamia na unapendaga sana.
Yeah.
Aya, tupatie.
Do do nini unataka nikonge gari heli wafikirikishe do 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 wende insta stapuna. Yeah.
Wow.
Huyo ndio mimi najua.
Okay. Uko na msanii wako mpendwa Achilian.
Yeah.
Na tunataka kupatia offer uende ukule naye na upige naye picha na huko $20 pale. Mwa hizo mbili uchague moja.
Kukula naye Na picha na pesa.
Na upige picha. Yeah.
Ah, mimi ni pesa tu.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kibenge TV? Niite Sugar Helen, mtangazaji wenu wa kila siku, na nawaletea kile kipindi chenu kipendelevu cha Univers des Arts. Univers des Arts, na kwa siku ya leo tuko naye msanii wetu ambaye utakwenda kumuona muda si mrefu, utakwenda kuwa naye ili kufanya kama story mbili tatu. Ningelomba uweze kubaki nasi uweze kuenjoy zaidi. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Mpenzi watazamaji, kama nilivyowaambia kwa utakwenda kuwa naye msanii wetu Achilian Bab the Sugar Boy, na tayari tumeshakuwa naye hapa. Tutakwenda kujua mawili ama matatu ambayo anapanga kuhusu 2024, 2025 na mafanikio yapi ambayo amepata 2024. Mambo vipi bro?
Bien, yeah.
Salama mzima?
Yeah, asante.
Na umependeza.
Kawaida.
Sawa Bob the Sugar Boy. Avant yote hatujaendelea, naona umetuleta Msage Music. Okay. Na humu Msage Music wewe ni nani? Ni msanii wa kawaida ama wewe ndio manager wa humu ama vipi?
Ni wa kawaida anayefanya vikubwa. Managers wapo, kuna Abdulaziz, Firiaz, Medi, Jafak, Rex Business na wengine. Nafanya kazi kama msanii na pili kama boss.
Boss kivipi?
Sababu nina mawazo ambayo huenda yamefanikisha vitu viwepo hapa. Ndivyo.
Okay, asante. Na Bob the Sugar Boy, ni mwaka wa 2024 kwanza avant umepitaje kwako wewe?
Ulikuwa mwaka mzuri, même si ilikuwa na challenge kubwa. Nilikuwa nominé mu awards au moins tano, si je me trompe pas. Ikiwemo tatu za Bukavu, mbili za Goma. Ni kitu kikubwa hata kama kuna nafasi ambapo tulishindwa kutoka wa kwanza na kuna nafasi nyingine nafasi tumepatoka wa kwanza, lakini kubwa zaidi kwamba tumeandikisha historia mzuri ya mziki wa Uvira, parce que kote nakuwa naenda wanakuwa najua kwamba ni Uvira ndio kwa representer. Kutoka wa nne Mtalan d'Or ilikuwa ni palmarès ya mkubwa, ku challenge na watu wakubwa hapo ku Kema Music Award Goma ilikuwa ni kitu kikubwa kutoka wa kwanza meilleur artiste de la musique urbaine ku Kivu Music Act Award ilikuwa ni kitu kikubwa zaidi. Jamani, kumshukuru Mungu na mashabiki ambao wamenifanya nifike hapa.
Na mwa hizo award tano ni ngapi ambazo umepatia na ni ipi ambayo imekutrai sana yenye ulikuwa unategemea kama unaweza ukashindwa ila umeshindwa, ama ulikuwa unategemea kama utapata ila umepata?
Kote nakuwa nategemea nitapata, lakini Kema Awards ilikuwa na competition mkubwa, watu kama Gloria Bash na wengine ambao tulikuwa mkategori moja. Nivyo ulikuwa najua hapa nikishindwa tutaelewa kwa sababu gani washabiki wetu muda mwingine hawana ushupavu sana, ni wavivu wa kuchagua na and then huko mterenye huko nataka ndo uandikishe jina tofauti na wao huko. Na mzingine nimshukuru Mungu kwa kile nilikipata, inawezekana ndio nilikuwa na merite.
Na unafikiri wewe kutokuwepo kwenye award hapa kwetu Uvira Shondol Award ilikuwa inatokana na nini?
Hata wewe ungekuwa nominé kwa award yenye ina representer Grand Kivu, alafu uko na ya Uvira, unapaswa chagua kutokana na objectif zako. Mimi ni msanii ambaye nataka mziki wa Uvira uende nje. Sasa nikianza kushindana na watu hapa Uvira, tunaonekana kwamba bado ningali najifanya wa Uvira Uvira sana, wakati mimi naanzaka eleweka kwamba ni msanii ambaye naangazia Uvira sehemu ya nje.
Hapa kwetu Uvira Ni mwingine gani ama ni quartier gani ambao huwa unajikubali kuwa na mashabiki wengi sana? Sababu wewe sio msanii tu wa Uvira, ni msanii wa taifa. Sasa ni quartier gani humu mtu mwetu Uvira unakuwa unakubali hapa mimi nikifika lazima watu watashoboka kuhusu mimi?
Mimi hapa sikuwa kina quartier, sababu zote ni zangu. Popote tu.
No, kuna Kalimabenge, Kabindula, Kihomoni, Kasenga, Mlongwe. Wapi kwenye ukifika watu wanakuwa na kushobokea sana?
Mimi nishafanya fasi na ni show kote na nikafanya plan. Maana kote unaweza fika. Sijawahi kufanya show Kasenga tu. Kasenga tu. Me banakwaka na hamu sana nifike. Hata Kasenga ukienda hawezi. Nakumbuka kwanza kuna kipindi kimoja cha Shahidi TV nimewahi kutoka mara pili msanii bora wa mwaka, na walikuwa wanafanya wa mwezi samani. Walikuwa wanafanya hizo challenge, ilikuwa ni Kasenga. Uvira na nikubali na ndio maana imenifikisha hapa. Light nisingekuwa na mashabiki ambao naweza nikajivunia mkila kata. Sijui kama naweza kuwa msanii ambaye anaweza kawakilisha Uvira nje.
Kwa mfano tutoke hapa tuelekee na wewe Kalimabenge. Je, unaona kweli kuwa una mashabiki Kalimabenge?
Mimi nijua Kivu, twende Goma peut-être ndio utakuwa na hautaaminia.
Mimi nataka hapa hapa tuko tu Uvira.
Ya, haina tatizo.
Uko tayari tuende tufanye hiyo challenge?
No matter. Ila ratiba zangu za studio sijui kama zitaruhusu, ila niko tayari. Nina watu ambao najivunia. Nikitangaza show popote wanafikaga na wanajaza.
Sawa wapenzi watazamaji, kama mnavyoona Bab the Sugar Boy yana anajikubali, ni msanii wa Uvira nzima. Na kwa kutaka kuaminia tunataka kwenda naye Kalimabenge.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Maji tayari tumeshakuwa maeneo ya Kalimabenge na tunakuja kuaminisha Ashilian ama tunakuja kuhakikisha kama kweli Ashilian yuko na mashabiki Kalimabenge. Kwa hiyo ningeomba uungane nasi ili tuzidi kuwatafuta mashabiki wa Ashilian. Karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Okay, da Suzana, tusaidie utuambie unamjua udepite?
Hata simuyui.
Mwangalie kwa bien. Kweli?
Kweli simfamii.
Tusaidie utuambie kama unamfahamia udepite.
Hapana.
Mtizame kwanza vizuri. Shika simu uone. Unaweza tusaidia utuambie jina ya udepite? Kamata simu.
Deputy huyu.
Yeah.
Mbona mimi namfahamu kama msanii wetu tu wa Uvira.
Msanii gani?
Ashiliano.
Kweli?
Yeah.
Na unajua kama vile ngoma ngapi za Ashilian?
Mimi nyingi tu.
Unaweza tusaidia utupatie kapela ya nyimbo zake, ya nyimbo yake kama verse 5 hivi ama 3 tu.
Verse ndio mnataka nyinyi?
Yeah.
Unajua ni vigumu sana, sio nikumbuke. Unajua nachukua muda kidogo.
Nyimbo yake tu yoyote yenye wewe unapendaga sana kwenye nyimbo zake zote.
Nyimbo yake. Hii yake kando anataka wanahitaji hii yake ya mpya amepiga hapa. Nazo mbona kanikumbushe kidogo. Ametoa clip ya Burundi na mafie fulani hivi.
Hiyo ngali mpya bado. Tuambie kwa zile zake za zamani.
Baba mimi nataka kwanza, ndio mimi nataka.
Okay, tuimbie sasa hiyo ya mpya kama unaijua.
Mimi naisahau sana kabisa.
Mama, yaani hujui hata nyimbo yake moja au mbili au hujui kweli naona ni shabiki yake?
Ndio mimi ni shabiki yake sana. Lakini nachukua muda kumbuka, si unajua muziki nazo natokea katika harakati zangu ilifo.
Sawa. Kwenye hali ya kukumbuka, kuna zawadi zako mbili. Kuna moja tunakupatia ofa ya kuchangia dina ama kuchangia chakula wewe na Ashilian, na kuna $20 iko hapa juu yako. Mwanzo mbili uchague moja.
Wasemaje?
Kukula, yani kuchangia sahani moja na Ashilian unapiga naye picha. Na nyingine ni ya tunakupatia $20 yako tu, unachagua ipi pale?
Mimi? Unajua ile $20 ni sawa sana kukula chakula alafu kisha kesho unaweza kuitema, lakini ile kupiga picha na Ashiliano ni kujenga kwanza heshima ya vile yetu, kujenga heshima kwa sababu ile itakaa kumbukumbu kwa wengine kusema ke Delphin alifaa picha na Ashiliano, Twiga Boy alifaa picha na Ashiliano. Yaani nakogota big up sana kwa wengine kwa kunipongeza, ulikutana na wapi na huyu mtu.
Unaitwa nani?
Alukei Mazambi.
Okay, Grandma Zambi. Unaweza tusaidia utuambie jina au député?
Député. Bo usini Ashiliano.
Ashiliano wewe?
Mtizame kwanza vizuri.
Mimi naona anafanana kama Achiliano.
Dada, unaweza tusaidia utuambie jina ya udepite?
Ah, huyu. Mimi simjui, uliza kwa huyu.
Na na wewe
Hapana, simjui.
Awayakata kumuona.
Hata.
Ah, huyo ni Achiliano by the Sugar Boy.
Unamfahamia?
Yeah.
Wewe ni mshabiki wake?
Sana.
Una hakika kama kweli ni yeye?
Yeye huyo.
Okay. Kama gisi wewe ni shabiki yake, unaweza tusaidia utupatie hata kapela ya nyimbo yake moja ama mbili yenye unafahamiana na unapendaga sana.
Yeah.
Aya, tupatie.
Do do nini unataka nikonge gari heli wafikirikishe do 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 wende insta stapuna. Yeah.
Wow.
So hiyo ndio mimi najua.
Okay, onekana kweli ni mshabiki wake. Okay, Grand David, tuko na offer tunataka tukupatie saa hizi.
Yeah.
Tuko na msanii wako mpendwa Achiliano.
Yeah.
Na tunataka kupatia offer uende ukule naye na upige naye picha na huko $20 pale. Mwa hizo mbili uchague moja.
Kukula naye Na picha na pesa.
na upige picha. Yeah.
Ah, mimi ni pesa tu.
Kweli?
Yeah.
Yaani wewe sio mshabiki wako, unachagua pesa kuliko yeye.
Pesa mbele. So wewe sina mwangalia hivi hivi tu. Afu kule naye kawaida.
Kumbuka pesa zitaisha, lakini yeye ile picha itabaki kumbukumbu.
Najua ke pesa itabakia kumbukumbu juu ndakuwa mkumbukia koke mtu fulani anipatia pesa. Kaangalia kufaa kani manguo nikauza vya vile.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Na tumefanya challenge na watu wa sita. Kwenye hao watu wa sita, wewe unahisi umepatia ngapi na ngapi umekosea?
Ah, sijui. Sijui kabisa. Kila mtu anapaswa kuwa na banamkubali na wenye bamkubali. Kwa mwenye amenichagua na nafuata TV yetu, merci sana. Kwa mwenye kunichagua kuna kitu ambacho natakiwa aongeze ila nielewe zaidi.
Ah, no, sio eti haujui sababu wewe ndio umetuleta huku na unajiaminia kuona nguvu huku. Kwa hiyo tunataka uimagine tu wanaweza kuwa ngapi wamekuchagua.
Mie popote kunaweza niweka, siwezi kosa watu wa kunichagula. Sasa wewe ndio unapaswa angalia, donc wewe ndio ulichagula huko. Wewe ndio upane resultat, tuone itakuwa.
Yaani ni kama hujiamini.
Artista alikunywa mai.
No, sio hivyo. Kiukweli tumefanya challenge na watu wa sita na waliokuchagua ama waliokusupport sana wakakataa kuchukua hela wa kuchukua wewe ni watu kama vile watatu, na watatu ndio wametaka hela. Inaonekana huku una nguvu ila haujakaza kivile, sijui ni kwa nini.
Nguvu sababu miongoni mwa wasita watatu wamekataa hela.
Yeah, wamekataa hela.
Ah, wewe unapimanisha hela na kitu gani? Kuna wale mashabiki wa ndaki ndaki. Ndio yule mtu mwenye unaweza mpatia hela anasema hapana, mimi napaswa mpatie hela. Kwanza huko mwa mtu juzi nimemuona hapo kubona na akanikale 1000 francs, nilifurahi sana. Achiliano leo artist unafurahi kukuona. Akanikale 1000 bale. Unaona? Kuko mwingine anaweza kukubali mimi kutokana na hali yake ya maisha anasema hata nipatie 1000 francs au nikale $20 yangu nyale nayo.
Na una kipi kama vile neno ya mwisho ya kuambia wale ambao wamekuchagua na wale ambao wamekataa kukuchagua?
Na nashukuru sana kila mwenye alireconnaître visage yangu akanichagula na mwenye kunichagula, Mungu awabariki. Kwa sababu gani? Wamefanya mziki wa Uvira onekane kwamba tuna mashabiki sehemu ambao wanaweza tu defendre licha kwamba kuna vishawishi kama pesa hapo ilikuwa motivateur nyingi wafanya wakatale. Thanks.
Okay, asante bwana Sugar Boy. Tunakwenda kuagana naye, ila mimi neno ambayo nimeweka akilini ni kwamba hakuna msanii hapo Uvira ambaye unaweza kufanya naye ama unaweza kashindishana naye. Hiyo kitu ambayo ningali nitakutafuta ili tuzidi kuiongea zaidi. Na nashukuru pia kwa kuendelea kubaki nasi. Bye bye.
Usikose kusubscribe channel yetu.